Ni nani atakayesimama? Haya makanisa muda si mrefu, mimi nimeshaanza kuzoea, muda si mrefu hatuna washirika hapa, tunatafutwa, tunawindwa kama ndege. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo si kirefu, labda Mungu afanye njia peke yake, kwa sababu tutamlilia sana. Kama hata tuepushia hili, ninawatakieni mapambano mema. Haleluya. Mapambano yatabaki nyumba kwa nyumba. Haleluya. Lakini ukisikika umesimama madhabahuni. Sasa makanisa si kwamba yatakufa, yatainuka yale ya mpinga Kristo, wale waliokubali kupigwa chapa, hao manabii uongo ndio watakaosimama na makanisa yao yatakuwa ni makubwa, na wafalme watakwenda kuabudu humo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikika tu wewe uliyekataa chapa, uko wapi? Lete tena wana hasira, kamatwa hata kibaka na kamatwaga polepole. Ile hasira ilikuwa juu ya mitume itarudi wakati huu. Bora vibaka wakikamatwa wanakamatwa polepole, kuna haki za binadamu, lakini kwa wakati huu mkikamatwa hapa, kwanza advertise zinatolewa. Siku hizi kuna vya moto. Nashangaa kwanza wanaanza kumtegua miguu hapa kwa risasi. Mnaangalia, alafu unauliza wewe unaendelea? Unaendelea kumfuata mjinga? Unasema mimi simo. Wewe unaendelea? Ukionekana na kiburi mguuni ta, mimi simfuati huyu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kanisa zima anakosa mtu au anapatikana wawili, lakini nawaombea wana wa safina. Haleluya. Wawaue na muishe, lakini mbinguni mwende. Haleluya. Wawaue na muishe, lakini mbinguni mwende. Kama kuna mtu haamini kwamba hii ni 66, basi yeye ndiye atakuwa mpumbavu wa mwisho kuliko wajinga wote waliokuwa kutokea duniani. Mimi nikawa nauliza Mungu, mbona uliniacha nije kuzaliwa kwenye kizazi hiki, kwenye 66, vita Armageddon ambayo Moses alikuwa anaihubiri? Nikawa najua itatokeaga, tumeondoka. Sasa hivi vita imeisha duniani. Tulikuwa tunasikia matetemeko yametulia. Tulikuwa tunasikia njaa imetulia. Tulikuwa tunasikia sio wanatengeneza nuclear zimetulia. Sasa hivi tunaongelea corona dunia nzima. Wafalme wote wako mezani. Madaktari, wana science wako mezani. Haleluya. Dunia nzima inataka kuonyesha kwamba corona ni ugonjwa wa kawaida. Never. Nasema hakuna, haiwezekani. Sio ugonjwa wa kawaida. Kama ni ugonjwa wa kawaida, niambie kilichomsukuma. Unataka kuniambia rais wa Ufaransa ni Mkristo, hajui Biblia inasema nini juu ya mtu kulazimishwa awe na harama aende akanunua chakula? Hajui Biblia inasema nini juu ya mtu kulazimishwa awe na harama aende kazini, awe na harama ndio asafiri. Hajui. Hajui. Anajua vizuri. Lakini wakati huu ndipo Yezebeli atakaposimama na kuukanyaga ulimwengu na kulikanyaga kanisa. Kanisa litaroa damu. Nataka kusema hata nashindwa kusema, kwa sababu sasa sihubiri na kueleza habari juu ya ufalme.